Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shamsa Ford.
Yep.
Ya Shamsa Ford bwana, naona ametokea kupenda sana mapenzi ya Kusah na Aunty Ezekiel.
Okay. Ezekieli. Unajua hawa watu sasa hivi yani mpaka wameanza kuendana tena, ile ya kusema kwamba Aunty Ezekiel mzee, siku hizi sioni sana hivyo. Sioni sana wanaosema Kusah unabemendwa, sina Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel ni mkubwa, si nini. Mapenzi
Sasa hivi umeachia kuiona kabisa.
si mapenzi kama vile unaona sasa watu wanaendana nini, alafu wanapendana hivyo. Waache watu enjoy maisha bana, acha watu enjoy mapenzi. Licha kuwa kuna watu ambao wanachukia penzi lao, lakini wacheni watu enjoy, wamependana wenyewe, mjue walikutana wapi, ilikuwa kuwaje nini mpaka kafikia hatua kukubaliana, kwa sababu kama ni Ezekiel kuna watu wakubwa ambao wanatamani walikuwepo, walikuwa wanamtongoza, lakini akabidi aende kwa mdogo.
Kweli.
Na huyu hapa Kusah kuna watu ambao walikuwa wanaendana nao kabisa, kumbe huyu mwanamke huyu ni size yangu, lakini akaenda kwa Ezekiel. Kwa hiyo mapenzi, mwanamama Celine Dion alishawahi kusema kwamba love does not ask, haiulizi kwa nini nimekuja kwako. Love does not ask why, si ndio hivyo? Hivyo. Nishasahau Kiingereza mimi, alafu wimbo nishausahau jina. Unaitwaje?
Umri umeenda.
Umri umeenda ya siku nyingi sana. Vingereza vinasahaulika. Bora Kiswahili vinakuwa tunaongea kila siku, lakini Kiingereza unasahau. Kwa hiyo bana, yeye alimpenda huyu Aunty Ezekiel, Aunty Ezekiel akampenda Kusah, mpaka si wapo wote. Waacheni wa enjoy.
Okay. Sasa Shamsa Ford bwana ameposti hapa video ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusah akiwa anaimba wimbo wao mpya huu.
Okay.
Alafu nakuja kusema kwamba usidharau mapenzi ya mwenzio au kuona yule anakosea kuwa na yule. Kila mmoja na kitu chake anachokiangalia katika mapenzi kinachompa furaha. Kama mimi ambavyo nafurahia na nazidi kufurahia kuwa kwa my forever man. Nimejikuta tu naipenda hii kapo. Ipo kiuhalisia, alafu vitabia vyao vinaendana sana. Hapo ukute anasemwa mtu.
Kwenye wimbo, sababu najua kwa kila siku ex wangu ananisema na ex wako pia anatuongeongea. Hapo alikuwa anawasema kina Ruby na Aunty Ezekiel na Ruby na Moze, ma ex wake na Aunty Ezekiel na ex wake na Kusah, ma ex kila siku kutusema.
Aunty Ezekiel akaja akamjibu Shamsa Ford kwa kumwambia kila mtu na mtuwe my love. Ukianza kuwasema hao maeksi hadi kwamba hadi kuna kuchwa. Anasema thank you mama. Anasema kwamba we love you so much. Na G wetu. G manake nani?
Nani?
Mtoto wa Aunty Ezekiel na Kusah anaitwa nani?
Mtoto anono yule.
No.
Yule
Sasa huyu hapa anasema kwamba we love you so much. Na G wetu.
okay.
Huyu hapa akaja akasema mtaachana tu. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel, hebu tupe jina la huo wimbo wa mume wako. Mungu awapiganie mpaka kifo. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel, kweli Mungu humpa mtu wa kufanana naye. Aunty Ezekiel, kaza dada, huyo ndo mtu wako. Cool, maana mnaendana hadi nasikia wivu na kawimbo kenu ni moto. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel wameshindana mpaka wamejikana, kwamba wameshindana mpaka wamejikana wenyewe, Ruby pamoja na Meziobo.
Walikuwa ni kiki tu wale wenyewe. So Ruby alisema kwamba yule ni shabiki yangu, hatuna mahusiano yoyote, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kiki, wanatafuta tu pa kutokea na wenyewe maisha, si unajua.
Huyu hapa akaja akamjibu aliyesema mtaachana tu kwa kumwambia kwamba unapomwambia mwenzako mabaya, Mwenyezi Mungu anaanza kukupa wewe kwanza. Kwa nini umwombee mwenzako mabaya au ni wivu? Kwa sababu kwamba kumbe nyie ndio mwateseka kuwasema, aibu yenu sana ise. Mbona hao hawana muda na nyie kabisa? Kenge weusi msio na maisha nyie. Anasema jua tupo mwaka 2022, Bettina wewe.
Yale mananani ya mwaka 2021 tunayaacha. Tuendeleze upendo tu hivyo, unajua maisha yenyewe yanaenda, unakuwa na chuki na watu ambao haitaki kusaidia chochote. Kama ukitafakari mwaka jana ulikuwa unamwongea mtu halafu hujafaidika chochote, basi inabidi mwaka 2022 ubadilike, uache nayo mambo. Achana kabisa.
Wasa kwamba AUNTEZEKIEL ila huna kiburi, maana unakumbuka alisema vibaya kuwa unachukua vitoto, so unajishusha sana, lakini umemsamehe. Anasema kweli tujifunze kusamehe, ushoga ni kazi sana ise.
Shamsa.
Shamsa Ford.
Ya kipindi hicho anaanza alimchana kabisa AUNTEZEKIEL na kusema kwamba nilikuwa sijui kama anachukua anatembea na vitoto vidogo kama hivi, si mara nini nini.
Alafu hiyo kesi nilikuwa nimeshaisahau bwana.
Bifu ilikuwa nzito sana ile. Bifu ilikuwa nzito sana pale. Mwisho wa siku tena ikawa imepotea. Watu wengine wanasema kama ilikuwa ni kiki tu, hawa watu walikuwa wanataka kurudi mjini kwa sababu ni marafiki siku nyingi, unaona mpaka sasa anaanza kumsifia nini, mara umepata mwanaume mnaendana. Hivyo mjini hapa kiki ya watu wanatafuta attention, vitu kama hivyo, maisha ya kupumzikia. Na sisi tumeanza mwanzo wa mwaka, tunakuja vitu vingine.
Kweli bwana, nimekumbuka ile kesi ilikuwa ni nzito. Waliwashiana moto.
Walianza ni mwanamke mzima akili ovyo, lakini watu wakamwambia mbona mwenyewe unatembea sometimes na washikaji ambao ni wadogo sana, ambao hata uendani nao kiumri, alafu unaanza kumcheka mwenzako wapi na wapi. Kaa kwa kutulia isee. Umeona mambo ni moto sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi ile clip ya Shamsa Ford kusema kwamba unazaa na vitoto ilifutikaga eh? Anasema kwamba mwenye nayo jamani anitumie. Huyu mwingine anasema kwamba sasa Waislamu ndo wanatakiwa kuwa hivi kuondoa tofauti zao na kufurahia kwamba nitafurahi umoja wenu, ukamkaribisha mwenzake ukamkaribisha mwenzake kwake kwa ajili ya Allah, kwamba
Akatafurahi kuona mmoja wapo anamkaribisha mwenzake kwake, vitu hivyo.
Shilola akaja akasema kwamba naipenda pia ikapo sana. Shamsa Ford akaja akasema AUNTEZEKIEL, sisi tunakupenda pia bebi wetu. Shamsa Ford mwingine akaja tena akasema kwamba Kusah, endelea kumpa faraja ndugu yangu. AUNTEZEKIEL namuelewaga sana.
Endelee kumfariji. AUNTEZEKIEL katulia sasa hivi, hana mbwembwe, hana makuu, hana maneno mengi.
Sasa kwamba Shamsa Ford kweli wewe ni kiboko. Si ulipondaga sana haya mahusiano vipi tena?
Tushaelewa show. Labda kwa namtaka.
Sasa kwamba tena alisemaga kwamba AUNTEZEKIEL ni mwalimu mkuu, Kusah ni mwanafunzi.
Kweli kabisa.
Si ndio zile jina la nini la mwalimu mkuu?
Walianza ya mwalimu mkuu, si mwalimu wa mwalimu mkuu.
Sijui dada mkuu.
Alianza na mwalimu mkuu kitu kama vile headmaster sijui, head teacher hivyo hivyo
Hapo mwingine akaja akasema kwamba we Shamsa Ford, si ulikuwaga unampondea wewe? Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo inaitwaje? Kwa sababu kwamba unajipendekeza au kama haujipendekezi itakuwa ushamtamani kibenteni mmoja, unatafuta gia ya ku
ya kuingia. Okay.
Kwa sababu kwamba AUNTEZEKIEL, kwa makini na Shamsa Ford ni hatari kwa afya yako, kozi kikulacho kinguoni mwako. Amesarenda, anajikuta anakupenda baada ya kuona wewe penzi lako limenoga. Kwa sababu kwamba jamani, kumbukeni akiba, kumbukeni kuwa na akiba ya baadaye. Maana kusema sema sana hakutakiwi.
Uliongea sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.